Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Ni mkutano wa hadhara wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Peoples.
Mkutano ambao unafanyika hapa katika kata Ilembo, jimbo la Mbeya Vijijini.
Mimi ndio mbunge wa wananchi Mbeya Vijijini, kwa sababu kuna mbunge wa Dodoma.
Lengo la mkutano huu ni Chadema kuzungumza na wananchi ili kuwashukuru kwa kuwapigia kura za kutosha katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, lakini pia kuwaomba waendelee kukiamini chama hicho kwa kuwa ni chama pekee kinachojali wananchi, kama ambavyo anaeleza mwenyekiti wa chama hicho kata Ilembo, Seme Mawingo.
Nashukuru kile mlichotufanyia kwenye uchaguzi. Ndugu zangu wa Ilembo kwa ujumla, wananchi wote, mimi nasema kwamba ninashukuru sana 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 kwa kura zenu mlizotupa, kwa kutumia moyo wenu na nguvu zenu. Tuliwasumbua, mliacha shughuli zenu, lakini mkaja kutupa kura, pamoja na kwamba mwenda zake alivuruga uchaguzi. Sisi Chadema tulikaa kimya tukanyamaza, na leo ndio tumepata nafasi ya kukutana na nyinyi. Mimi nasema asanteni sana kwa kura mlizotupa, zilikuwa ni nyingi sana. Kuna kamati ya maji kwenye hiki kijiji. Wananchi tuseme kwa namna nyingine, ninaweza nikasema wameibiwa. Wananchi wana mradi wao wa maji, lakini wamezungukwa miaka 2 hawajasomewa mapato na matumizi ya mradi wao. Wanajiandikia wanavyotaka. Kuna fununu tumepata kwamba walijiandikia kwamba wanasafiri wanaenda Dodoma watu wawili kwa shilingi milioni 2 na kitu, watu wawili. Mimi nilikuwa Arusha juzi, kwenda na kurudi nilitumia 120,000, lakini wao wanasema watu wawili kwenda Dodoma walitumia milioni 2 za mradi, tena walijiandikia wenyewe bila idhini ya wanamradi. Hili Chadema, mwenyekiti wangu wa mkoa na katibu wa wilaya, sijui mnawasaidia vipi hawa wananchi kwa hilo.
Getruda Lengesela ni mjumbe wa kamati tendaji ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Mbeya Vijijini. Yeye anaeleza madhira wanayokutana nayo wanawake katika maisha, akigusia mikopo na huduma za afya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kina mama tunapitia changamoto nyingi sana, hususan za hospitali. Wameongea wenzangu, tunakwenda leba, sisi kina mama tunapata shida, tunapitia changamoto nyingi sana, hususan maji, ameongea mwenyekiti wangu. Lakini kuna wakina mama hawa wanateseka na vikundi, maisha yamekuwa ni magumu. Wamama hawa unaowaona, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananyang'anywa mali, rasilimali zao za nyumbani kwa kushindwa kulipa mikopo inayowasumbua. Mikopo inawatesa, hali imekuwa ni ngumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kina mama tunapata changamoto kubwa sana sana sana, hata uchotaji wa maji tunatoka nayo mbali, lakini pia kila sehemu kina mama tunapitia changamoto nyingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tupazie sauti kwa Mheshimiwa Rais. Kama rais anatusikia, wakina mama tukienda leba tunateseka.
Naye katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Mbeya Vijijini, Stefano Mshani, anaeleza taabu ambazo wananchi wa Mbeya Vijijini watakutana nazo kwenye huduma ya maji.
Mwezi ujao kuna sera imeanzishwa. Naomba muwe makini watu wa Umalila. Wanawaletea bili za maji hamjawahi toa hata siku moja. Wanawaletea mita za maji hamjawahi ziona hata siku moja. Hicho ni kilio mnaenda kupambana nacho. Mradi mlianzisha ninyi, lakini kivumbi mnaenda kukumbana nacho. Diwani wenu amekaa halmashauri kwenye vikao, ametuna, amepiga foo, anakunywa soda, anakunywa supu, hataki kuwatetea wananchi. Alafu ninyi anasema nipo diwani.
Kwa upande wake mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya, Joseph Masote, akizungumza kwenye mkutano huo, amewaomba wanachama wa vyama vyote na wasiokuwa na vyama kushirikiana na Chadema kukiondoa chama tawala madarakani kwa kuwa ugumu wa maisha unaosababishwa na chama kilichopo madarakani haubagui bali unamkabili kila mmoja.
Nilichokuja hapa leo, nataka tukumbushane. Kama ni shida tumepata wote, kama ni ukata tumepata wote. Wanapita na mwenge humo, mwenge huo mwenge, barabara hamna. Mwenge huo mwenge, pale zahanati hamna jiko la kupikia. Mwenge huo mwenge pale hakuna. Leo tunazungumza watu wakifariki hapa, mna mochwari nini? Sasa ndugu zangu wameongea hapa, wameongea mambo mengi. Mimi nilikuja hapa, nilizungumza na ninyi. Tulikuwa na mambo matatu kwenye uchaguzi. Sera yetu tulisema tunataka haki, demokrasia na maendeleo. Wenzetu walikuja hapa wakasema mtupatie mafiga matatu, mafiga matatu, wakiaminisha kwamba Chadema mkiipatia ubunge, mkipatia udiwani, hatutakuwa na maendeleo. Haya, leo umeondoa bungeni, mmekaa wenyewe, halmashauri, mheshimiwa diwani mko peke yenu, kwenye vikao vya DC huko na wenye viti mnakaa peke yenu. Mtuambie mbunge wenu hapa amekuja mara ngapi kusoma fedha ya mfuko wa jimbo? Mtuambie diwani wenu hapa akiongozana na wenye viti wake amekaa mara ngapi mikutano kusoma mapato na matumizi? Na yeye anasikia yuko hapa. Unapata wapi ridhaa ya kuongoza watu? Unakwenda bungeni una miaka 3 hujakaa mkutano wote kwenye kata, unapeleka mawazo ya mama yako.
Kutoka katika kata ya Ilembo, Mbeya Vijijini, mimi ni Anthony Komba.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.